Ushindi mnono mabao 6-0 waliopata Simba wekundu wa Msimbazi mnyama dhidi ya TRA ya Kilimanjaro unaweza ukawa sio story kubwa sana haswa, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawajazoeleka kufunga mabao mengi katika mechi kama hii, lakini leo hii wamepachika mabao mengi haswa katika yale mabao 6. Maana yake ni nini? Maana yake inampa moyo, inampa faraja kocha Abdelhak Benchikha katika siku chache za kuelekea mechi muhimu ya mwisho katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi atakayocheza dhidi ya Jwaneng Galaxy hapo kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni kwa vipi? Ni kwamba katika mechi ya leo Simba hayo mabao 6 waliofunga sio wengine, wajua ni nani? Sadio Kanouté kapiga hat-trick leo hii. Yes, najua unajua kwamba ni mara chache sana kiungo huyu, kiungo aitwaye Putin, kutokana na shughuli zake pale uwanjani, lakini leo hii alikuwa vizuri mno karibu na lango la wapinzani. Wapinzani wenyewe ni TRA ya Kilimanjaro. Ndio, sio ushindi wa kushangaza sana kwa sababu Simba timu ya 7 kwa ubora barani Afrika kabla ya kuanza kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kuwafunga TRA ya Kilimanjaro, ndio maana nasema sio story kubwa, isipokuwa kuna mtu anaitwa Putin kapiga mabao 3 peke yake, lakini mwingine unajua nani? Ladack Chasambi, bwana mdogo aliyesajiliwa na Simba wakati wa dirisha dogo la usajili kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro. Mwingine ni nani leo? Paomarjobe. Yeye imeshakuwa sio habari kubwa hivi sasa kwa sababu ni kawaida yake akipata nafasi mchezaji huyu wa kimataifa kutoka kule nchini Gambia ambaye Simba alimsajili wakati wa dirisha dogo, alionyesha zaidi kwamba yeye ni nani anapokuwa karibu na lango. Alifunga bao zuri tu akiwa anabanwa na beki mojawapo wa TRA, lakini wakiwa wote wakiwa karibu na golikipa wao huyu golikipa Mahmoud Lipangala, bado akapiga shuti jepesi lakini la akili mno likawa bao. Mwingine aliyefunga ni Freddy Michael Koublan. Baada ya kosa kosa za ajabu leo hii, kuna mashuti mawili alipiga, ameshangaza uwanja mzima, yeye na lango moja kapaisha buu, lingine kapiga nje, lakini hatimaye akafunga bao zuri la tap in lililotokana na kazi nzuri iliyofanywa na Ladack Chasambi. Kwa hiyo mabao 6 haya ndio yanaweza akawa gumzo pengine kuelekea mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tunasema hivi kwa sababu gani? Simba ni miongoni mwa timu ambazo katika michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika imekuwa haitumii vizuri nafasi inazopata, nafasi inazotengeneza katika kuwadhuru wapinzani. Mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa imecheza mechi 5, Simba imeshapiga mashuti 57 dhidi ya wapinzani. Katika mashuti 57 iliyopiga, mashuti 17 yamelenga lango, lakini imefunga mabao 3 tu. Yaani dakika 450 Simba imefunga mabao 3. Kwa wastani ni kwamba inafunga bao moja kila baada ya dakika 150. Ni kiwango cha chini mno cha ubadilishaji wa nafasi kuwa mabao, kwa sababu hata ukiweka katika asilimia, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kwamba ukichukua 3 chini ukaweka 57, kwa maana mashuti yote yaliyopigwa na Simba kufikia mechi ya 5 ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, maana yake utapata asilimia 5.2632, around asilimia 5 conversion rate, yani kubadilisha nafasi kuwa mabao Simba ni asilimia 5 tu ya kile anapopiga mashuti. Kwa lugha nyingine, hata ikipiga mashuti 100 itafunga mabao 5. Ikipiga mashuti 50 mabao yatakuwa hayavuki 3. Maana yake ndio hiyo. Lakini sio hilo tu. Inacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy hiyo Jumamosi. Jwaneng Galaxy wapinzani wao nao chini ya mwalimu Morena Cuthbert Ramoreboli, nayo ni miongoni mwa timu ambazo hazibadilishi nafasi kuwa mabao kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu yenyewe nayo baada ya mechi 5 ilizocheza imefunga bao moja tu, huku yenyewe ikiruhusu mabao 6. Lakini mpaka mechi ya 5 Jwaneng Galaxy imeshapiga mashuti 38. Ukiweka katika asilimia, kwa maana ile conversion rate, kubadilisha nafasi kwa mabao, utachukua moja ya 38 zidisha kwa 100 kwenye calculator yako, utakuta ni around asilimia 3, kwa sababu ni 2.6 plus, ukiestimate ukikadiria inakuwa asilimia 3. Kwa hiyo Simba ambayo inakwenda Jumamosi, safu yake ya ushambuliaji na wachezaji wake wote wanapofika mbele ya lango la wapinzani, kwa mechi 5 zilizopita rekodi inaonyesha uwezo wa kubadilisha nafasi ni asilimia 5, lakini wanakwenda kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, uwezo wa kubadilisha safu yake ya ushambuliaji wenye wachezaji kama Thabang Sesinyi, wachezaji kama Gilbert Baruti, yenye wachezaji kama Wendell Rudath, yenye wachezaji kama Daniel Msendami, uwezo wake wa kubadilisha nafasi nayo ni asilimia 3. Kwa vyovyote mwalimu Abdelhak Benchikha alikuwa akiumiza kichwa, au mpaka sasa pengine anaumiza kichwa juu ya namna gani wachezaji wake wanapofika karibu na lango la wapinzani basi watumie hiyo nafasi. Mechi dhidi ya TRA TRA si timu nzito sana kulinganisha na Simba yenye msuli wa kutosha. Lakini kile walichokifanya kufunga mabao 6 zikiwa ni siku chache kabla ya Jumamosi kwenda kucheza mechi muhimu ya kuwania kufuzu kwa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, hakika ni faraja kwa mwalimu Abdelhak Benchikha, na hasa kwa kuzingatia kwamba waliocheza baadhi yao sio wale ambao hupata nafasi mara kwa mara miongoni mwa waliowataja, lakini waliomo kwenye kikosi kilichocheza leo hii ni pamoja na beki David Kameta Duchu, ni pamoja na Israel Patrick Mwenda, lakini pia Bakari Hussein Kazi alikuwepo Abdal Hamis, alikuwepo pia Kennedy Juma Wilson ambaye hivi karibuni amekuwa akipata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Golini alikuwepo Aishi Manula. Kwa hiyo mwalimu Abdelhak Benchikha leo alitoa nafasi ya kutosha kwa wachezaji wengi ambao mara kwa mara kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika bado hawajaonekana vya kutosha. Pia Edwin Balua Charles ambaye Simba amemsajili hivi karibuni kutoka Tanzania Prisons ya kule mkoani Mbeya. Sasa katika mazingira hayo unaona kana kwamba ni mechi ambayo inaonekana kwenye makaratasi ilikuwa piga ua garagaza, Simba walikuwa na kila sababu ya kushinda. Lakini wameshindaje? Ni nani wamefunga mabao? Maana yake kisaikolojia imeweka vizuri kuelekea mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na kwa taarifa yako tu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hiyo mechi hiyo ya Jumamosi kwa Mkapa ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ina umuhimu wa kipekee sio tu kwa Simba bali kwa taifa zima. Ni kwa sababu gani? Endapo Simba itashinda, maana yake moja kwa moja itafuzu kwa hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kwenye msimamo itatimiza pointi 9 na hivyo itaungana na ASEC Mimosas inayoongoza ikiwa na pointi 11 ambayo yenyewe itacheza mechi ya mwisho dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Hata ikifungwa ASEC Mimosas, kwa maana kwamba Wydad washinde, ASEC Mimosas bado itabaki kuwa namba 1 katika kundi lao la B. Lakini atakayefuatia ni Simba endapo atashinda, kwa sababu atatimiza pointi 9, na hata kama Wydad nayo itashinda itatimiza pointi 9, pointi zao zitalingana, lakini kwa kanuni za CAF yenye matokeo bora pindi wenyewe walipokutana, tunasema head to head, ndiyo itakayosonga mbele. Simba na Wydad mechi ya kwanza walipocheza Morocco, Simba ilifungwa 1-0. Kwa Mkapa marudiano, Simba walishinda 2-0. Kwa hiyo Simba ndio ina matokeo bora kuliko Wydad. Maana yake ni nini? Simba inatakiwa kushinda dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa ushindi wowote ule, 1-0, 2-1, 2-0, vyovyote itakavyokuwa, ipate pointi 3, na baada ya hapo umuhimu wake ule ni kwake yenyewe kufuzu kwa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa pili mfululizo, kwa sababu msimu uliopita ilifuzu pia hatua ya robo fainali ikatolewa kwa penalti na Wydad Casablanca. Wote tunakumbuka. Ilishinda 1-0 kwa Mkapa, ikafungwa 1-0 kule Morocco kwenye hatua ya matuta baada ya sare ya 1-1 matokeo ya jumla ikatolewa kwa penalti. Lakini jambo la kihistoria ambalo Simba italiwezesha taifa letu kuandika katika medani za soka barani Afrika ni kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa imetoa timu mbili kufikia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano yenye hadhi kubwa zaidi ya klabu barani Afrika. Ni kwa sababu mpaka sasa watani wa jadi wa Simba, hapa anazungumzia Yanga, wananchi, walishatinga hatua ya robo fainali kabla hata kumaliza mechi yao ya mwisho. Inakumbukwa katika mechi yao ya raundi ya 5 Yanga waliwafunga CR Belouizdad kwa Mkapa 4-0. Matokeo yake ikatimiza idadi ya pointi 8 ambazo zinaifanya iwe na uhakika wa kutinga hatua robo fainali pamoja na Al Ahly ambao ni vinara wa kundi wakiwa na pointi 9. Wao Yanga watamalizana na Al Ahly katika mechi itakayochezwa Ijumaa kule nchini Misri. Matokeo yoyote hayataiathiri Yanga katika kufuzu kwa hatua robo fainali, bali endapo itashinda itapanda kileleni na kuwa yenyewe ndio itaongoza kundi, huku Al Ahly ikiwa ya pili. Maana zote zinakutana zikiwa zimeshafuzu kwa hatua robo fainali. Lakini kwa lugha nyingine ni kwamba Simba ikifuzu hatua robo fainali, zitakuwa timu mbili kutoka Tanzania zimetinga robo fainali kati ya timu 8 ambazo ndio bora zaidi kwa viwango vya CAF pindi zitakapotua robo fainali. Maana katika timu 8, 2 zitatoka Tanzania. Haijawahi kutokea hii katika historia ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na itakuwa ni taifa pekee katika msimu huu wa 2023-2024 kuwa na klabu mbili katika hatua ya robo fainali. Sio Misri, kwa sababu Misri watakuwa tuna Al Ahly peke yao. Klabu yao nyingine iliyokuwa katika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Pyramids, wao hapa tunapozungumza wako mkiani katika kundi ambalo waliofuzu kwa hatua ya robo fainali wote washafahamika ni Mamelodi Afrika Kusini pamoja na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wao Pyramids wako mkiani, ya pili kutoka mkiani ikiwa ni FC Nouadhibou, na mechi yao ya mwisho watacheza kutimiza tu ratiba, kwa sababu hakuna yeyote kati ya FC Nouadhibou wala Pyramids itakaweza kupanda na kuchukua miongoni mwa nafasi mbili za juu. Kwa hiyo Misri ina timu moja, Al Ahly.
Taifa lingine lilokuwa na timu mbili katika hatua ya makundi ni Tunisia, ambako kuna Esperance de Tunis pamoja na Etoile du Sahel. Lakini mpaka sasa kwenye kundi lao Etoile du Sahel wapo mkiani. Hata wakishinda mechi yao ya mwisho, kwa sababu wako mkiani, pointi walizo nazo, hata wakishinda ya mwisho hawatakuwa na pointi za kuifanya imalize miongoni mwa timu mbili za juu zinazofuzu robo finali. Kwa hiyo Tunisia ilikuwa na timu mbili, Esperance de Tunis na Etoile du Sahel. Timu pekee itakayokuwa na fursa ya kutinga robo finali ni moja tu, Esperance de Tunis. Etoile du Sahel imeshafungashiwa virago kabla hata ya kutimiza mechi ya mwisho. Mataifa mengine yote hakuna ambalo lilibahatika walau kupeleka timu mbili katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Yalikuwa mataifa matatu tu, Misri, Tunisia na Tanzania. Na sasa Misri inabaki na timu moja Ahly, Tunisia inabaki na timu moja Esperance de Tunis, Tanzania tayari na timu moja Yanga. Jumamosi Simba wakiendeleza ule umakini wa kutumbukiza mpira wavuni kama walioonyesha leo katika mechi ya kombe la shirikisho la Azam hatua ya 32 bora dhidi ya TRA Kilimanjaro. Maana yake watakuwa na uwezo wa kumtungua golikipa Goitseone Poko wa Galaxy, watakuwa na uwezo wa kuwazidi maarifa walinzi wa kati wa Galaxy. Hawa ni pamoja na kina Lesego, lakini pia yule Tabo Leinanyane pamoja na beki Moagi Sechele na wengineo, akiwemo pia Kiso Mangolo, wakiwazidi maarifa, maana yake watapachika mabao na hatimaye kupata ushindi. Ikumbukwe ushindi wanaohitaji Simba sio mabao mengi kama waliowafunga TRA Kilimanjaro leo hii. Hata wakishinda 1-0 inatosha, alimradi tu wasipate sare au wasifungwe, kwa sababu matokeo ya namna hiyo, wakifungwa watakuwa wamepoteza nafasi ya kufuzu robo finali, wakitoa sare itabidi wasubiri matokeo ya mechi kati ya Wydad na ASEC, kwa maana kwamba waombe Wydad wasishinde, kwa sababu Wydad nao na pointi 6 kama Simba. Wakishinda watatimiza pointi 9, kwa hiyo wao watasonga mbele endapo Simba haitoshinda. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi niliyekuwasilishia maelezo haya yatokanayo na mechi iliyomalizika hivi karibuni, hivi punde, kati ya Simba dhidi ya TRA Kilimanjaro na Simba kushinda 6-0. Si mwingine ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.